Tuwalinde hawa ng'ombe kama tunavyolinda watoto, kama tunavyolinda mali zetu zote. Hatutapenda kusikia kwamba kuna ng'ombe mmoja kaibiwa. Nimekuja hapa katibu wa tume yetu ya bonde au hii nayo ya pamoja ambayo inashirikisha nchi zetu mbili kati ya Tanzania na Malawi kwa ajili ya uhifadhi wa mto wetu Songwe, kwa ajili ya kwanza kushukuru kwa niaba ya mkurugenzi na halmashauri kwa ujumla. Tunajua hivi vifaa au hizi mali mnazotoa leo zinaenda kubadilisha maisha ya wananchi wetu. Badala ya kuishi maisha yale ya kizamani ya kila siku, alafu mtu anafungua ng'ombe anamwachia, sasa anakwenda kubadilika uchumi wake. Kwanza atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzalisha maziwa, na tarafa yetu ya Isangati inasifika sana kwa kuzalisha maziwa. Kwa hiyo naomba wananchi kwa ujumla, bila kujali umepata au hujapata, ng'ombe hawa wafanyike kama darasa kwa wenzetu. Hata pia uzuri tumepewa ng'ombe wa maziwa majike, lakini pia tumepewa na mbegu madume. Wananchi wa vijiji hawa hivi vya Isende na Izumbwe, naomba tujitahidi sana. Sisi kama halmashauri tumeandaa mikataba. Mikataba hii lengo lake ni kuhakikisha huu mradi unakuwa endelevu, na ni kuhakikisha nyinyi mnaopewa leo msizitumie ovyo nje ya mradi ulivyo. Kwa hiyo tunaombeni kwenye mkataba wetu ambao tutaingia leo, msimamie, na sisi kama halmashauri tutasimamia. Tumeandaa wataalamu wa eneo hili kama walivyojitambulisha wa mifugo, lakini hata mkihitaji wataalamu wa masoko tunao maafisa biashara. Hata mkihitaji namna ya kuwezesha kiwanda cha kuchakata maziwa, kama halmashauri tuko tayari na tutatoa ushirikiano kila itwapo leo. Nia yetu ni kuhakikisha mto wetu Songwe unaendelea kuishi. Ni Mungu aliuumba, lakini binadamu ndio chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira, na njia za kuharibu mazingira mojawapo ni kukata miti au kufuga ovyo. Kwa hiyo tunaleta mifugo hii, mmesikia hapa kuna fursa nyingi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndio lile lengo analosema la kukuza ushirikiano na diplomasia. Tungekuwa na mashirikiano mabaya, hatuwezi kuwa na tume ya pamoja kati ya Malawi na Tanzania. Kwa hiyo hii tunaona wananchi kwamba serikali yetu iko na nia nzuri na ina nia ya kuendeleza hata zile rasilimali ambazo Mungu alitupa. Kwa hiyo tunaona leo viongozi wako hapa, tunashuhudia tendo la ajabu penginepo kwa miaka yote hatujawahi kuona. Ni kama sadaka. Kama watu waliona Musa alitembea juu ya maji, na sisi leo tunaona ukombozi wa kupata ng'ombe wa maziwa kwenye eneo letu. Tumpigie sana makofi mengi kwanza Mheshimiwa Rais, lakini pia katibu wetu wa tume kufika hapa na kuja kukabidhi ng'ombe. Wewe mwananchi mwenzangu wa Iwiji, ng'ombe wa maziwa ungempata wapi? Ng'ombe labda ana thamani ya 700,000, milioni 1, ukaikusanya ukanunua, ungeipata wapi? Yote haya lazima tushukuru sana kwa wenzetu viongozi na mawazo yao mazuri ya kuhakikisha hata kama mto tunautunza, lakini hawa wananchi wanaishije? Umewezeshwa namna ya kuishi. Tunaomba sana usimamie hizo ng'ombe, lakini pia naomba utoe agizo wale wenye tabia za udokozi na uwizi wasije wakijitokeza kwenye ng'ombe hawa. Hawa ng'ombe wana alama, hawa ng'ombe wana GPS, wameweka kifaa maalum. Popote utakapomwibu, utakapoenda naye atakupigia kengele. Ipo sehemu ambayo kuna watu walikuwa wanaiba sana. Mtu alifuga kuku, watu wanaiba kuku wanadokoa. Siku alipoiba kuku, ikifika saa 9 kuku analia tumboni. Kwa hiyo tunaomba usije kafanyiwa hivyo, ng'ombe akawa na wewe anamuota kwenye tumbo lako kwa sababu umemwiba. Tuwalinde hawa ng'ombe kama tunavyolinda watoto, kama tunavyolinda mali zetu zote. Hatutapenda kusikia kwamba kuna ng'ombe mmoja kaibiwa. Hapana.
Alivyonitambulisha mimi ni katibu mtendaji wa commission ya pamoja ya bonde la Mto Songwe ambao ni ushirikiano wa nchi mbili, Tanzania na Malawi. Lengo letu kubwa ni kulinda rasilimali za mto Songwe. Tunasema ni kilomita 200, tukiwa na wilaya 5 upande wa Tanzania na tukiwa na wilaya 2 upande wa Malawi. Kwa Malawi ni wilaya ya Karonga na wilaya ya Chitipa. Na kwa upande wa Tanzania tuna Kyela, tuna Mbeya, tuna Ileje, tuna Tunduma ambayo ni Mbozi na Mbozi. Kwa hiyo unaona kwamba ni kazi ni kubwa. Lakini kama mkurugenzi alivyoongea na mheshimiwa diwani hapa ameongea na mratibu mlivyomsikia, kwanza huu mradi Nilivyosema kuna ufugaji wa nyuki. Nafurahi kusikia kwamba mizinga 120 inaenda vizuri, inakamilika. Kuna upandaji wa miti kupitia vitalu na tayari imeshawasiliana na TFS. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana. Lakini tuna mabwawa matatu katika wilaya hii ambayo yanajengwa, na tumeambiwa ambalo liko katika kiwango cha chini imefikia 60%. Kwa hiyo ni vizuri sana. Ni vizuri sana, tunawapongeza. Tunapongeza mkurugenzi pamoja na timu yako kwa kazi nzuri sana. Niseme kwamba kwa kweli kama wilaya hamjatuangusha. Na ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kuwa pamoja. Huu mradi wa ng'ombe ni ng'ombe 40. Na tunasema kwamba ni mradi ambao kama Mheshimiwa Diwani alivyoomba kwamba tunaanza na vijiji vinne. Lakini nia yetu kwamba hii ni hawa ng'ombe wako katika muktadha wa urithishaji. Ukimpata ng'ombe alivyosema mkurugenzi, mtunze vizuri, mlishe vizuri, mlinde, azae, umpe na mwenzako na mwenzako. Matarajio yetu kwamba alivyosema hapa, tuwe na kiwanda cha maziwa. Kwa nini? Tunaweza. Kama ni ng'ombe wa maziwa yanatosha, wawekezaji watatokea na maendeleo yatapatikana. Tunatarajia uuzaji wa maziwa utakayopatikana tuutumie vizuri kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule, kwa ajili ya matibabu na kupata mambo mengine. La msingi ni kuhakikisha kwamba rasilimali ya Mto Songwe inalindwa. Tunaishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao wenyewe ndio wafadhili wa mradi huu, na tunawashukuru viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Malawi. Wao ndio wametuwezesha kuweka miundo sahihi katika zoezi hili. Kwa hiyo tuwapige makofi viongozi wetu. La msingi ndilo mkurugenzi aliloliongea, utunzwaji, mikataba mnayosaini muilinde vizuri. Asije mgeni akatokea harusi kwamba mmemchinja ng'ombe. Ni kumtunza kwa ajili ya maendeleo ya sisi wenyewe, ya jamii, watoto wetu. Tunafurahi kwamba tutaona watoto wanaenda shule zaidi, wanakunywa maziwa, wanafanya vitu vingine, wanavaa vizuri na elimu inaongezeka katika maeneo haya. Hiyo ndio la msingi. Tunaomba sana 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 sana. Ameshasema tutakuja kila mara kuangalia. Na tumemuomba mkurugenzi atuwekee utaratibu kwamba na kwa kuwa wanafuatilia kila mara, na amekubali. Kwa hiyo mikataba hii ni sehemu mojawapo, lakini zaidi ufuatiliaji wa mara kwa mara. Kama ng'ombe anaumwa, ana magonjwa, wataalamu wao nafikiri mna mawasiliano nao, na wenyewe tunawasisitiza mnakuja mara mara kuwatembelea. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo miradi tunaendelea. Na sisi kama commission tutaendelea kutafuta hela zaidi, na vijiji vyetu na jamii yetu ni nyinyi, tutakuwa pamoja. Lengo kubwa kama mnavyojua, Mto Songwe ni uzalishaji wa umeme pamoja na kujenga bwawa. Hii miradi inasaidia kutupeleka kule, lakini tukiona kwamba mnafanya vizuri vizuri, kadri tunavyopata wawekezaji zaidi, tunapata wadau zaidi, tutaendelea kushirikiana.
Kwa jina naitwa Rudia Mikaeli Kabuji, ni kikundi cha Wiga. Na washukuru wawekezaji kwa kutupa huu mradi ili tutunze mazingira yetu ya mto Songwe. Kumbe wametukumbuka hata sisi akina mama, tunashukuru sana. Na waambia wengine ambao wako kwenye mito wajaribu kutunza mito yetu na mazingira yetu.
Mimi kwa jina naitwa John Tuyangine Mambara, natokea kata ya Izyira na ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Group. Napenda kutoa nafasi hii kuwashukuru kampuni au wao waliotuletea ng'ombe Songwe Com. Nimefurahi sana tena zaidi ya sana, kwa sababu najua nitanufaika sana. Moja, mimi nimenunua ng'ombe wangu jike, na kwa kuwa leo nimepewa dume, nimefurahi sana, sitahangaika kutafuta dume na nitaendelea kupandisha bila kuhangaika kama wengine, ingawa wengine watakuwa wanaleta kutoka kwao kunaleta kwangu, lakini mimi ni hapo hapo kwa hapo. Kwa hiyo kwa hilo nimefurahi sana, na Mungu awabariki sana hawa Songwe Com.
Mimi kwa Kwa majina naitwa Rosta Bandazi Mashilindi, ni mkazi wa kijiji cha Izyila, kata ya Izyila. Mimi kazi yangu ni mkulima. Natarajia wakinipa huo ng'ombe nitasomesha watoto, wajukuu, nina wajukuu pale nyumbani, nitawasomesha. Na ninaona katika vyanzo vya maji serikali inatuhimiza, inasema tuache, na nitawaambia wenzetu vyanzo vya maji sio halali kulima au kukata miti.